Ebana, utunzi wa kwake Ibraah kwa hivi sasa unaonekana kwamba umezidi kufika kileleni zaidi katika remix hii ambayo ameshirikishwa. Basi katika ukurasa wake wa Instagram amezidi kuandika na kuambia kwamba anashukuru kwa wale wote ambao wameshiriki katika swala zima basi la kuandaa ngoma hii, kwani ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kutamba katika miji tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Katika panti ya Singeli, Ibraah kwa hivi sasa ashikiki katika kipande chochote kile ambacho utajaribu basi kumpa yeye huwa anafunika. Ameandika kwamba oya oya chizi kwenye moja na mbili, mchongo umenyooka, ukiona tukio ujue kuna wahusika. Shukrani za kwanza ni kwa familia ya Konde Gang, director Eddie, producer Eyokeni, manager wa Sowiso, photographer Itios Kola. Kwa kifupi ni kwamba watu wanazidi bado kujiuliza, je, Ibraah ni kwamba ameamua rasmi kuimba Singeli au Ibraah ameamua nini katika swala zima basi la Singeli? Kwa sababu akipewa verse yote ya Singeli yeye anakimbiza na anawakimbiza kweli kweli. Ukifuatilia katika ngoma hii ambayo ilikuwa imefanyika na J Combat pamoja na Mwamba ambaye anajulikana kama Meja Kunta. Meja Kunta hapa mwenyewe amesarenda mpaka ameripiti verse nyingine, lakini bado, kwa sababu ukijaribu kufuatilia ngoma ilivyotoka mara ya kwanza na verse hii ya mara ya pili kuna utofauti kidogo. Utofauti wake unaonekana kabisa wazi wazi kwamba kwa hivi sasa amebadilisha verse na kuamua basi kuja kivingine, yani kwa kifupi ni kama vile wamebadilisha ngoma jumla jumla na wakaita Kwani We Nani remix. Jina ni lile lile, lakini ukifuatilia katika verse basi kuna utofauti, lakini Ibraah ndio amesababisha mambo yote haya yakatokea, kwani verse ya Ibraah imekuja hapo mbeleni na hapo mbeleni pia pamekuwa kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe ukisikia hizo oya oya akishaanza kuzitaja lazima uanze kuogopa, kwa sababu ni moja kati ya msanii kwa hivi sasa ambaye anakuja kwa kasi zaidi. Basi bana, mimi sitakulala zaidi kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.